Fahamu watu. Nafahamu watu kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Maana jana yetu sisi ndio kesho yako wewe. Ujuzi ni zaidi ya unabii. Mtu mwenye ujuzi akikwambia jambo usipite njia hii ukakataa, utaangukia pua. Maana hakuna jambo jipya chini ya jua. Sasa huyu Jonathan alikuwa ni mtu mwema sana. Sawa, sisi ni Wakristo tunaamini ameenda mbele ya haki. Kiukweli kabisa tumepoteza mtu wa maana sana. Sikiliza, Daudi alisema aliposikia Sauli amekufa, alilia sana. Akasema shujaa amekufa aliyepamba nchi yetu kwa dhahabu. Haya mambo msiyaseme kwa mataifa. Aliyekufa sio mtu haba, ni shujaa huyu, alisaidia taifa letu. Kwa hiyo Jonathan, itatuchukua miaka mingi sana kumpata mtu kama Jonathan. Watu wengi ni wanafiki, wanacheka tu hapa, lakini ndani wanakuotea. Lakini sio Jonathan. Kwanza nimeshangaa kuona hili ndio kanisa lake. Yaani nimeshangaa kweli kweli. Halifanani kabisa na heshima ambayo Jonathan anayo. Ana maisha kama kule kwenye siasa ni kama Sokoine. Kwa hiyo ni Moringo Sokoine wa kwetu. Amejinyima kabisa kabisa, amekuwa mwaminifu sana. Amen. Amen. Kwa hiyo mimi nasema tu Askofu Mwamposa, Mungu akushike mkono. Mungu akuinulie watu wengine ambao watasimama nawe kwa mfano wa Jonathan. Kwa hiyo Bishop Maboya, asante mkuu wa mkoa, Kamwene bwana. Na pia ni sisi hizi mpelekee Mheshimiwa Rais. Mimi taarifa ya kwanza msiba nilipata kwenye akaunti ya Mheshimiwa Rais ya Instagram. Ametutia moyo sana. Sisi ndio watu tunaobaguliwa na kama mamburukenga katika nchi yetu. Dini zetu ni kama za matapeli. Lakini kwa Samia Suluhu Hassan tumeona ubaba, umama, uongozi, upendo wa ajabu. Ni mambo ya ajabu sana. Ujasiri ambao rais anao ni wa ajabu sana. Mimi na miaka 40 katika kazi ya Mungu. Ni ngumu sana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatoa pole kwa makanisa yetu haya. Haijai kutokea Kambarage akufanya hivyo. Wala nani, lakini huyu mama Mungu ambariki sana, ametuheshimisha sisi wa eneo hili, ametuheshimisha. Ameonyesha dini zote mbele ya nchi ni sawa sawa. Unajua si wa dini, watu wa dini hamjui. Serikali huwa iangalie maslahi yako wewe, dhehebu lako wewe. Serikali inaangalia maslahi ya nchi. Inawezekana Mwamposa kwenye dini yako wewe hana maslahi, lakini kwa nchi ana maslahi. Kwa nchi inaangalia maslahi ya nchi. Sio Mwamposa, keki hao ni ya kwenu. Kuna machifu wanatambika kule, bado nchi inawaheshimu. Sibusi Mwamposa. Mimi ni Mwasanduve, yule amesema yule ni bangu mdogo. Mimi ni Mwasanduve, sisi ni machifu kule kwetu. Mimi ni chifu Mwasanduve Manteni. Wako machifu wanatambika. Kina Mkwawa kule wanatambika makaburi, nchi na waheshimu. Sababu nchi inaangalia maslahi ya nchi. Nchi ikae kwa usalama, kwa upendo na utulivu na amani. Full stop. Huyu sio anakula keki, huyu sio anaabudu juma ngapi. Serikali haiangalii mambo. Serikali inaangalia ukivunja sheria za nchi. Nyie mnanituhumu hapa, MZEE wa UPAKO alikuwa kiboko cha wachawi. Nilifuata dini. Nilimwambia tulia. Nilimwambia bwana mdogo, sikiliza. Ukitaka ukae katika nchi hii, shika sheria za nchi yetu, utamaduni na mila za nchi. Utahubiri mpaka Yesu anarudi. Mara chache alikuwa ananisikiliza. Lakini mara nyingine naona namsikia hata juzi na mimi ameniponda tena. Anachoropoka. Nchi hii ukitaka uhubiri, shika sheria za nchi. Changia amani ya taifa letu, umoja wa nchi yetu, mshikamano wa nchi yetu. Utahubiri mpaka Yesu anarudi. Samia Suluhu Hassan hoye.